Nyie kama vyama vya siasa mnao wajibu wa msingi wa kuheshimu sheria zinazosimamia uchaguzi pamoja na kuzingatia kanuni na maadili ya vyama vya siasa na kanuni za kuratibu mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, pamoja na zile haki mlizonazo za kutafuta, lakini pia mnao wajibu wa kuhakikisha mnaheshimu taratibu, sheria na kanuni. Aidha, ni wajibu wenu nyie kama viongozi pia inapokulaani, kuepuka na kuchukua hatua zinazofaa kwa mujibu wa sheria ili kuzuia uvunjifu wa amani.
Akizungumza baada ya mafunzo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbozi Majaliwa Mlawizi amesema mafunzo hayo yamewaongezea uwezo na kuwapa mwongozo sahihi kuelekea uchaguzi mkuu.
Mafunzo yenyewe ni mafunzo ambayo kwa kweli yanatujengea uwezo wakati wa kuelekea kwenye uchaguzi na kwenye kampeni zetu tunazoendelea nazo. Jambo kubwa la msingi ambalo ndilo hasa lengo kuu la mafunzo yetu haya ni kutukumbusha wajibu wetu kama viongozi wa vyama.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo akiwemo mwenyekiti wa TLP wilaya Mbozi Daudi Katawa na mwenyekiti wa Chama Makini Onesmo Kapungu wamesema kupitia elimu hiyo walioipata wanaahidi kutekeleza yale yote waliofundishwa.
Kwanza tumefurahi sana, huyu msajili wa vyama ametupa elimu ya kutosha kwamba vurugu vurugu hazitakiwi, maneno ya kashfa hayatakiwi kwenye kampeni. Ndo hayo tutayafuatilia na tutayafanyia kazi sana.
Na lengo kubwa ya mafundisho haya kwa sisi, mimi nilivyoelewa, ni mafundisho ya kuweza kujenga amani, watu wasiweze kuleta vurugu. Kila chama, kama kiongozi mimi wa chama, nikaweze kufundisha, kuelimisha jamii yote inayoweza kunizunguka mimi.
Aida Matthew, Clouds, Songwe.